Ni kwamba jeshi la polisi mkoa wa Mbeya sasa linawashikilia hao watu watatu ambao ni Nazareti Ndele, huyu ana umri wa miaka 50, Steven Mwaigaga miaka 29, pamoja na Faraja Mwaigaga, huyu ana miaka 26. Hao wote ni wakazi wa kijiji cha Igunda, wilaya ya Mbeya vijijini, kwa tuhuma hizi za kumtorosha mtoto mwanafunzi katika kutoka kwenye makazi ya wazazi wake au kwenye himaya yake aliyokuwa amepanga na kwa ajili ya kumpeleka kwa kijana kwa ajili ya kuolewa. Ni kwamba tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2023 katika kijiji cha Santilia, mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari ya Santilia, jina tunalihifadhi kwa sasa kwa ajili ya swala zima la upelelezi na kustahi utu wake. Huyo ana umri wa miaka 17. Huyu alikutana na huyu mwanafunzi mwanaume anayeitwa Chande Mwaigaga, na baada ya kukutana naye aliweza kumshawishi kuingia katika mahusiano ya kingono. Kwa hiyo Julai 20 mwaka huu, mtuhumiwa huyu Chande Mwaigaga aliweza kumfuata mwanafunzi huyo kwenye makazi yake aliyokuwa amepangishiwa na mzazi wake ambaye anaitwa Majaliwa Miston mwenye umri wa miaka 46, mkazi wa kijiji cha Jojo Mbalizi, na alikuwa amepangishiwa kutokana na umbali uliopo kati ya shule na makazi ya nyumbani kwao wanapoishi, na hivyo huyu mtu alimchukua na kuishi naye kinyumba, kitendo ambacho ni kinyume kabisa na taratibu. Kwa hiyo Julai 27 mwaka huu majira ya saa 3 asubuhi, huyu Majaliwa Miston akiwa nyumbani kwake ndipo aliweza kupokea ugeni huu wa watu watatu ambao walifika pale kwa ajili ya kuja kujitambulisha kwa maana ya kutaka kuposa, wakiwa ni washenga, ili sasa waweze kutoa mahari kwa ajili ya kumchukua huyu binti. Na walifanya hivyo, akatoa hicho kiasi cha shilingi milioni 110,000 ambayo ni kama mahari, ng'ombe moja, mbuzi mmoja jike, blanketi moja na mashuka mawili. Kwa hiyo baada ya kufanyika kitendo hicho, taarifa zilifika katika kituo cha polisi cha Mbalizi, na ndipo hao watu waliweza kukamatwa wote kwa pamoja kwa kuwezesha kuozeshwa kwa huyu binti kinyume na taratibu na pia sheria za shule ya sekondari. Kwa hiyo jeshi la polisi kutokana na kitendo hiki naendelea kuwashikilia hawa watu, lakini tunaendelea kumtafuta huyu kijana ambaye alikuwa amekwisha andaliwa sasa kwa ajili ya kumuoa na kumwachisha masomo yake. Na kwa vile bado tunaendelea na upelelezi, basi Mheshimiwa, mpaka sasa hivi wale wazazi waliohusika wa yule mwanaume, kijana wa kiume, wale wamekamatwa, lakini pia mahari zipo ambazo zilikuwa zimekwisha andaliwa kwa ajili ya kupelekwa kwenye huo mji wa huyu mzazi wa huyu mwanafunzi. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, niseme sisi jeshi la polisi tunaendelea kupokea taarifa zote za siri ambazo zinatolewa kuhusiana na masuala mazima ya ukatili kwa watoto wa kike, kuhakikisha kwamba katika mkoa wetu tunazuia na wale wote wanaojihusisha na vitendo hivi tunawatia mbaroni.